Deogratias, ninatangaza kutoka kanisa la Calvary Prayer Church, na leo niko na mhubiri hapa katika siku ya leo, tarehe ya leo, katika mwezi wa Agosti, katika maeneo ya Manyara au wengi wanapaita Mererani. Na hapa tuko na mchungaji ambaye ndiye anayekwenda kusimama kuhudumu. Kama mlivyoona kwenye matangazo kwamba Bishop Jonas Mtaita atakwenda kusimama kwa ajili ya kuhudumu katika siku ya kwanza. Na leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye kwa ajili ya kuzungumza na wewe kitu kimoja, na atatamka neno kwa ajili yako. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima baba?
Mungu ni mwema, niko mzima kabisa.
Amina. Tunashukuru sana. Labda Bishop, nikuulize swali moja. Nini ambacho kinaendelea hapa? Tumeona matangazo, tumeona vitu mbalimbali ambavyo vinatangaza kwa habari ya siku hii. Nini ambacho kinaendelea? Hebu utambulisha nini ambacho kinaendelea rasmi.
Kama mlivyoona kwenye matangazo yetu, tuna mkutano wa Injili, mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utafanyika siku 7. Kwa hiyo siku hizi 7 zitakuwa kinachoendelea ni mkutano wa Injili.
Okay, na labda watu wanaweza wakasema mkutano wa Injili Manyara ni kubwa, ni wapi hapo? Hebu elezea kiundani zaidi.
Oh, tuko Mererani. Tuko Mererani hapa na mkutano wetu wa Injili tunafanyia katika kijiji cha Endiamutu kwenye kitongoji cha Tenki la Maji.
Amen. Kama tulivyoweza kuona hali ya huku kidogo ni hali ya ukame. Nini ambacho kimewasukuma kuja kuleta Injili kwa watu wa huku?
Oh, sisi hatuangalii ukame, hatuangalii mazingira, lakini tunaangalia kwamba kuna watu walioko Mererani ambao watu wa Mererani wanahitaji kusikia Injili bila kujali kwamba kuna ukame au kuna hali yoyote ambayo inaweza ikaonekana kwa damu na nyama.
Amen. Baba Askofu, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Asante.
Hatujakutambua kwa majina. Nadhani wameona matangazo, lakini tunatamani tusikie zaidi kutoka kwako kwamba ni askofu wa wapi na anaitwa nani na tunawezaje kukupata.
Okay, mimi ninaitwa Mchungaji Jonas Mbura Mtaita. Ninamtumikia Mungu pale Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, sehemu inaitwa Kileo.
Amen. Na labda tukitaka kukupata katika mitandao ya kijamii na namba za simu.
Okay, mimi napatikana kwa namba za simu 0757 18 12 37.
Amen. Baba, tunaona umejiandaa kabisa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda madhabahuni.
Ndio.
Nini tutazamie ama tutarajie?
Tuseme tutazamie watu kuponywa, tutazamie watu kuokolewa. Biblia inasema Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tutegemee kwamba kuna watu ambao leo watahamishwa kutoka katika nguvu za giza na wataingizwa leo katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu.
Amina. Tunashukuru sana baba. Labda uzungumze kitu kwa ajili ya yule mtu ambaye atafanikiwa kuifungua video hii na kukutazama.
Labda niseme kwamba ukifungua video hii na kunitazama, niseme ya kwamba Yesu anakupenda. Kama hujaokoka, okoka. Lakini kama umeokoka pia nikwambie songa mbele, maana hizi ni siku za mwisho.
Amen. Kuelekea madhabahuni, hebu endelea kuongea na Watanzania ambao wanakutazama.
Niseme kwamba na Watanzania wanaonitazama, niseme tu kwamba hizi ni siku za mwisho. Ni siku ambazo matukio yale yote yaliyotabiriwa tunayaona live. Kwa hivyo niseme tu na Watanzania kwamba Watanzania wenzangu, ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Huu sio wakati wa kucheza na dunia, lakini huu ni wakati ambapo watu wamwelekee Mungu, watu watafute uso wa Mungu, watu wapatane na Mungu. Na wanapatanaje na Mungu? Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Hayo ni maneno yangu kwa Watanzania. Mungu awabariki.
Amen. Labda ikitokea mtu anakutazama na anasema mimi kweli niliokoka na nilirudi nyuma kiimani, una neno gani kwa ajili yake?
Okay. Labda mtu aliokoka akarudi nyuma kiimani. Nataka niseme neno moja kwamba Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoangukia. Na kama umeanguka ni wakati wa kusimama, usiendelee kugaragara kwenye matope. Kitu kibaya ni kuanguka mtu akalala kwenye matope. Lakini mtu akianguka akaamka, akajikunguta mavumbi, akaoga, akaanza safari. Niseme kama uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, au uliwahi kuokoka umeanguka, umeacha wokovu, nikwambie ni wakati wa kurudi sasa kwa Mungu, bila kujali ilikuwaje. Lakini niseme kwamba rudi kwa Mungu, njoo kwa Yesu, atakurehemu. Hem, tuangalie kabisa. Tuliona kwamba kuna kipindi Daudi Alipitia changamoto kama yamkini hiyo uliyoipitia. Lakini Daudi nabii alipokuja kwake, Daudi alisema nimemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo na wewe kama umemtenda dhambi, unachotakiwa kufanya kwanza ni kukubali kwamba umetenda dhambi, alafu kubali kuitubia dhambi yako. Kwenye kitabu cha waraka wa Yohana anasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu, lakini sio dhambi ya ulimwengu tu, na hata kwa ajili ya dhambi yetu. Kwa hiyo inawezekana ikafikia hatua ambayo mtu umekosea. Kwa hiyo mimi nataka niseme na Watanzania wanaonisikia ambao yamkini walikuwa wameokoka lakini wamerudi nyuma, niwaambie kwamba ni wakati sasa wa kurudi kwa Mungu wao. Amen.
Amina. Ni nini wito wako kwa wale watumishi ambao wanakutazama wamebakia mijini kwenye makanisa yao na hawana habari na huku maeneo ambayo bado neno halijafikiwa?
Labda niseme hivi na watumishi wenzangu, Biblia inasema kwamba Mungu Bwana Yesu alipowajaza watu Roho Mtakatifu, aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata miisho ya nchi. Tukumbuke kwamba Tanzania iko mbele yetu, dunia iko mbele yetu, ambayo inatuhitaji sisi. Kama ni mchungaji uko mjini au uko sehemu ambayo kidogo una nafasi, tuna ndugu zetu walioko vijijini. Kama eneo hili ambao sisi tumekuja ni eneo ambao ni kame hata kwenye habari ya kiroho. Kwa hiyo ninasema nao kwamba Mungu anatutegemea kwa ajili ya kufikisha injili sehemu ambao haijafika injili. Maana tunaanza Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata misho ya nchi.
Amen. Tunashukuru sana baba mchungaji.
Mungu abariki.
Amina. Twende pamoja moja kwa moja mpaka madhabahuni.
Amen.
Amina. Hapa ndipo ambako sasa mhubiri wa siku ya leo Bishop kutoka katika kanisa la Calvary Prayer Church anakwenda madhabahuni sasa kwa ajili ya kuhudumu, na mahubiri haya tutaweza kuyasikia kwa njia ya mtandao huu huu. Naomba tutazame mapokezi yake ambayo yatatokea katika siku ya leo. Amen. Twende pamoja. Amen. Kama unavyoona mchungaji Deo akimpokea Bishop moja kwa moja mpaka madhabahuni. Kama unavyoona Watanzania walioko maeneo ya Mererani wanavyofurahia, wamejaa na shangwe kabisa kwa ajili ya kumpokea Bishop.
Kubwa. Leo tunaweka msingi, kesho kitaeleweka. Sanduku la Bwana limeingia. Andaa moyo wako, andaa moyo wako kupokea kutoka kwa Bwana. Ni heshima yangu sasa nimlete kwenu askofu wa jimbo la Kilimanjaro, askofu wa jimbo la Kilimanjaro na mchungaji wetu wa kanisa la Makanya Calvary Prayer Church kwa ajili ya kumkaribisha baba. Karibu askofu, na Mungu akubariki. Chapa makofi na vigelegele askofu wetu anapokuja. Huyo ni askofu wa jimbo.
Yuko mahali hapa. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Haleluya. Watu wa Mererani, haleluya. Injili imerejea tena. Sema kimeumana. Haleluya. Mimi leo sio mhubiri, naomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Funika macho yako. E Mungu, Mungu wetu na Baba yetu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitimiza agizo lako kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Na Injili inayohubiriwa hapa ni kwa ajili ya huyu anayesikia, ili kwamba awe na toba ya kweli kwa kumwamini Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha, ili aweze kupata nafasi ya kuwa mmoja wale ambao watakulaki mawinguni. Na si wokovu tu, bali na uponyaji na baraka ambao zinaambatana kwake huyo atakayekutii kwa kukuamini. Ninamsongesha mtumishi wako mikononi mwako sasa, anapokwenda kusema na makutano haya. Neema ya kusikia ikawe katika masikio haya, neema ya kuelewa kile wanachokisikia, na neema ya kutendea kazi kile wanachokisikia na kukielewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyamazisha ufalme wote wa giza, mamlaka zote za kuzimu zikanyamaze kimya kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, utawala wako ukatamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu nimeomba. Mwenye pumzi moja anasema amen. Sijasikia vigelegele.
Haleluya, watu wa Mererani. Haleluya, ndia mutu. Haleluya, tenki la maji. Amen. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu wa mbinguni aliyeniwezesha siku ya leo.